Mchezaji wa kikosi cha Young Africans Clement Mzize anaweza kuwa sehemu ya wachezaji ambao wataandika historia kubwa sana katika ukanda wetu pamoja na soka lake binafsi, kwani Mzize yupo kwenye mbio za kuwania kiatu cha dhahabu CHAN mwaka 2025. Baada ya michezo ya hatua ya makundi kukamilika michuano ya CHAN mwaka 2024-25, orodha ya wafungaji bora mpaka sasa inaendelea kuongeza watu, huku bendera ya Tanzania ikipeperushwa vyema na Clement Mzize ambaye mpaka sasa ana mabao mawili. Wenye mabao matatu mpaka sasa ni Thambiso Kutumela wa Afrika Kusini ambaye kimsingi ameshaondolewa kwenye michuano hii, Allan Okello wa Uganda ambaye ana mabao matatu pamoja na Omar Lamlui wa Morocco. Wachezaji wenye mabao mawili ni Rafanomosotosoa wa Madagascar, yuko Emret wa Morocco, yuko Jean Kasongo Kitambala wa DRC Congo ambaye timu yake imeshaondolewa, yuko Sofiani Bazaid wa Algeria, yupo Clement Mzize wa Tanzania, kuna Austin Odhiambo wa Kenya, kuna Ryan Ogama wa Kenya, kuna Abdurrahman Omer wa pale Sudani. Mzize kwenye mbio za kuwania kiatu cha mfungaji bora yuko pale anaendelea kupambana kuhakikisha kwamba kiatu hiki kinakuja nyumbani. Licha ya yale ambayo yanaendelea behind the scene, bado ni mchezaji ambaye kusema la kweli amekuwa na mwendelezo wa kupambana kuonyesha kile alichonacho. Je, atafanikiwa kubeba kiatu hiki na maisha yake yaendelee kama kawaida na kuongeza thamani zaidi? Hili ni swala ambalo tunasubiri kuona jinsi ambavyo mambo yatakavyokuwa. Lakini mimi nikushukuru sana my friend ambao umekuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare, na mambo yatakuwa yanaenda vizuri sana. Utaniambie pia unatazama hii ukitokea wapi, ili kila kitu kikae katika mstari wake wa kawaida. Asante and bye bye. Huwe na usikilizaji mwema wa content kede kede zinazoendelea, alafu niambie kama Clement Mzize anastahili kubeba hiki kiatu, na mambo yatakuwa yanaenda fiti kale fiti.